Karibu ndugu zangu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto. Karibuni sana katika TV yetu ya Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu vya aina mbalimbali ambavyo vinawajia hapa katika chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto ili kuwapa elimu na kuweza kuwaeleza ni jambo gani ambalo au ni njia gani ambayo mtu yampaswa kupita au ni njia gani unatakiwa uifanye ili uweze ukafika kwenye nchi ya ahadi, kwenye nchi ya mafanikio. Mafanikio ni kitu ambacho kila mtu anakipambania na kila mtu anakitafuta na kila mtu anakihitaji ili aweze akafika kwenye ile ndoto yake anayohitaji, kwa sababu kila unachokifanya lazima kikupe mafanikio, na mafanikio ni kitu kimuhimu sana. Na hii elimu nataka niwape siku ya leo kwamba lazima muelewe mafanikio ni nini, kwa sababu mtu anaweza kuwa anashindwa kuelewa au anashindwa kutafsiri ili neno mafanikio ni nini. Kikubwa unatakiwa uelewe kwamba mafanikio ni kile kitu ambacho unakifanya. Ukishakifanya kile kitu kinakupa furaha, kikishakupa furaha na kinakupa matokeo yale ambayo unayataka wewe. Hayo ndiyo kinachoitwa mafanikio. Na katika mazingira ya kawaida mtu anaweza kuwa kila siku anapambania jambo hilo hilo, lakini hilo jambo anang'ang'ana nalo tu, anakuwa anaota kwamba ipo siku nitafanikiwa, ipo siku nitafanikiwa. Hapana, hebu kaa uelewe, siku zote lazima kile unachokipambania kwanza unaamini hiki ndio kitakachonisaidia. Unachokipambania hakikisha kinakupa furaha, na kikisha kupa furaha kitakupa nguvu ya kukipambania, na ukishapata nguvu ya kukipambania utapata matokeo chanya. Sasa ukishapata matokeo chanya, kile kitu una uwezo wa kukishikilia katika maisha yako, kikasonga mbele, kikafanikiwa kwa ukubwa wake, kwa sababu mafanikio siku zote yanaanza kwa awamu, yanaanza kwa hatua. Na ndio maana hata unapokuja kwangu mimi Dr. Chikalamoto, lazima kuna watu wanakuwa wanataka wapate mafanikio kwa kiwango kikubwa sana. Kuna watu, mtu anataka amke leo awe tajiri bilionea mkubwa sana, lakini namwambia sawa, lakini ubilionea unaoutaka na muonekano wako wewe havitakwenda sawa. Kuna sehemu unapotakiwa uanzie ili kufika kwenye hayo mafanikio unaotakiwa kufika. Kwa hiyo mimi nakuaga sikupi maneno matamu ambayo hayatakuwa na matokeo chanya kwako. Nakwambia kitu kitakukatisha tamaa, lakini ndio ukweli, kwa sababu mafanikio ni hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hakikisha kile kitu unachokipambania kiko ndani ya nyota yako, yaani kinakupa amani na kinakupa furaha. Lakini ukiwa unapambana na kitu hakikupi pesa, yaani hakikupi, hata kwa watu wanaoona unapambania hilo kitu, wanaona hakuna kitu unachokifanya chochote, hakikupi mafanikio yoyote, utakuwa unapoteza muda. Na ukiona unapambana na jambo ambalo huna furaha nalo, wote waliofanikiwa wanafanya jambo ambalo linawapa furaha, hawafanyi jambo ambalo haliwapi furaha. Kama nilivyokwisha kuambia, yaani jambo likikupa furaha, utatamani uamke alfajiri ukapambane nalo. Utatamani kuche mapema ili ukafanye ile kazi. Lakini kazi unapambania, unasema Jumapili ifike mapema ili nipumzike. Lakini jambo ambalo unapambana nalo unatamani hata Jumapili utoke ukapambane. Huo ndio utajiri wako huo. Yaani hayo ndio mafanikio. Na watu wa namna hiyo ambao wanakuwa na morali na munkali katika kazi zao, hata wanapokuja kwangu inakuwa ni rahisi sana kumpitisha njia ya mafanikio, na anafanikiwa kirahisi pasina kuwa na kipingamizi chochote, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakihitaji na kile kitu alichokuwa anakitamani Sasa anaona anaenda kukipata. Na unapokuja kwangu, nataka nijue kwanza mambo ya kinyota, kwa sababu mafanikio kwanza yanaendana na nyota. Yaani wewe huwezi, unatakiwa ukawe mkulima, wewe unakimbizana na kufanya biashara kwa sababu tu umeona Masawe anafanya biashara, kwa sababu umeona Mpemba anafanya biashara, hautafanikiwa. Lazima uangalie, mimi nilikuwa napenda kuchomelea. Yaani mkae mjue kuchomelea huko kunaweza kukaanza kuanzia sifuri mpaka juu. Yaani ukapata utajiri kwa kuchomelea tu. Unapatikanaje utajiri kwa kuchomelea? Ukiwa fundi mkubwa ukaitwa na makampuni, ukapewa tenda na serikali, ukapewa sijui tenda sijui na mataasisi ya madini, wewe ukawa unalipwa kwa cheki, utashindwa kuwa tajiri? Kwa hiyo msikalili kuona kwamba ukija mimi nikikwambia bwana wewe kuuza mikate ndio kutakutajirisha, ukaona kwamba dokta amenizalilisha. Yaani hiyo ndiyo nyota yako. Ukija nikakwambia bwana wewe kuuza mchele kutoa mkoani kuleta mjini ndio kutakutajirisha, usiwe mvivu kwa sababu hujawahi kufanya hiyo biashara. Hebu fanya hiyo biashara kwa sababu ndio nyota yako inahitaji ufanye hiyo biashara, kwa sababu kila biashara ina njia yake. Yaani kila biashara ina miko yake. Wewe utafanya kwamba bwana, kuna watu bwana, mimi napenda mziki, nataka kuwa kama fulani. Sasa hamuoni yule fulani kwamba naye aliteseka, amemuona yule fulani kwenye yale mafanikio yake. Lakini ukimletea yale mateso ya yule mtu ukampa haya, atasema da, kama ndio mziki wenyewe wewe nilikuwa nataka kama yule, mimi sitaki. Sasa ndio mafanikio yake haya haya. Yule amefika pale kutokana na haya haya. Kwa hiyo watu wanakataa kupita njia zenye miba, anataka apite njia yenye lami kabla hajapita njia yenye miba. Kwa mafanikio yana njia. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kitakupa furaha, lakini isiwe furaha ya yani furaha ya moyoni. Kuna watu wanaitafuta furaha kwa sababu wameona fulani, labda akiwa kama fulani atapata wanawake kirahisi, akiwa kama fulani labda atakutana na viongozi wa kirahisi, akiwa kama fulani labda atakuwa ni mtu ambaye hasimamishwi labda na mapolisi. Yaani vitu wanavitamani, anatamani zile yale vile vitu, yani matokeo ambayo tayari yale matokeo sio mchakato, yani yale matokeo yamekuja kutokea baada ya mchakato. Yani ile tunasema ile ni mafao ya kustafu baada ya mtu kupata shuruba, ndio amepata yale. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukae tuwajue kwamba mafanikio yana njia zake. Mafanikio tuyatafute katika njia sahihi. Kwa unapokuja kwangu Dr. Chikalamoto nikikwambia njia ya mafanikio yako pita kwenye nyota hii, naomba unisikilize kwa sababu mimi ndio nimeona na vizuri sana. Mafanikio ya kudumu ni yale mafanikio ambayo si ya kuingia kwenye njia za mtu mwingine. Ingia kwenye njia zako ndio utafurahia hayo mafanikio. Nashukuruni kwa leo kwa kuwapa hiyo elimu ndogo ambayo itawapa faida wale watakao kuwa wanaona ina faida. Na mimi nitakuwa na faida kwa sababu hizi ndizo njia utakazokuja kwangu na kazoweza kukupitisha. Kwa hiyo nimewapa tu mwongozo ili mzijue kwamba uweze ukasema tu mimi nataka niwe kama mwanamuziki fulani, kumbe wewe hiyo nyota hata akuwa wewe mwanamuziki huna, takukatalia tu. Mimi nitasema siwezi.
Saa ingine hata naweza kukupitishia njia nyingine ukafanikiwa, kwa sababu wewe umeng'ang'ana. Mimi nitakwambia siwezi. Ndugu zangu, mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia, na kama nipo kwa ajili ya kuwasaidia, na nipo kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo sehemu yoyote ulipo, nchi yoyote ulipo, taifa lolote ulipo, bara lolote ulipo, usisite, hebu nitafute niweze nikakusaidia. Asante na karibuni sana kwa kunisikiliza.